Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Kwa majina ya mama mzazi, mimi naitwa Tabitha Mutinda, seneta mteule kuwakilisha jimbo la Nairobi. Nataka kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ametupa siku yetu ya leo. Kama sio yeye hatungelikuwa hapa. Ningetaka kuchukua fursa hii kuwashukuru pia nyinyi kwa kuchukua muda wenu kupitia kiongozi, sio mwingine ni Apostle Likui, ndugu rafiki yangu ambaye ametukusanya hapa leo. Yote kwa zaidi, mimi namshukuru ndugu yangu rafiki, sio mwingine ila ndio managing director wa parastatal ambayo ndio kubwa Kenya nzima, inaitwa Railways. Mimi nakushukuru tena sana kwa kufungulia kanisa mlango wako. Ni wachache umewafungulia, sio hapa Nairobi peke yake, umewafungulia hata zile kaunti zingine za nyumbani, kwa sababu wazungu walisema charity begins at home. Mimi ni Mkamba, mimi si mzungu, lakini wazungu walisema charity begins at home. Na umesimama, umeonyesha uongozi wako na upendo wako katika kanisa. Na mimi nachukua fursa hii kukushukuru sana, na mimi nataka kuwaomba, nawaomba ombi, na naomba mkubali ombi langu, mzidi kutuombea ndugu na rafiki yetu ambaye anataka kutembea na sisi kupitia njia ya kanisa. Mtamweka kwa maombi, mtamwombea. Hapo tumekubaliana. Ile kazi anafanya endelee kufanya, anashikilia mpaka Rais William Ruto, anahakikisha kazi inafanyika. Aendelee asiendelee? Akanyagia hapo asikanyagie hapo? Na mmesikia ile mawaidha amesema ya kwamba ukiwa na ndoto na uone kama imepotea, ota tena. Si namna hiyo? Ota tena, ota tena. Ukisikia ni kama uko discouraged, ambia mwenzako ota tena. Namna hiyo. Kabla nizungumze, ningeomba kwa heshima, ndugu yangu, najua mahali umeniambia unataka kukimbia, hata ukitaka kukimbia wana wako, kuna mahali unangojewa, kila kitu sasa hivi kimesimama. Ni yeye anangojewa, lakini kwa heshima ya kanisa amekuwa nasi. Kwa hivyo nitaomba mruhusu kwa heshima zote ndugu yangu aweze kukimbia kushughulikia yale mambo mengine, na Mungu akubariki tena sana.